Europe is no longer Washington's primary center of gravity. The shift has been ongoing for a while. It is structural, not temporary. It means that Europe must step up. No great power in history has ever outsourced its survival and survived. These developments put a severe strain on the international norms, rules, and the institutions enforcing them that we have built over 80 years. The risk of full-blown return to coercive power politics, spheres of influence, and world where might makes right is very real. Since we last spoke here, the virus has started to spread. Canada's Prime Minister Mark Carney hit the nail on its head in his own speech in Davos. It's time also for Europe to take down its sign. To acknowledge that this tectonic shift is here to stay and act with urgency.
Ndugu zangu, dunia inakwenda kasi sana na dunia inapitia mabadiliko makubwa sana, na ni lazima tuiambie serikali mabadiliko yanayofanyika duniani tunayaona, kwa sababu haya mabadiliko pia lazima yatatuathiri na sisi. Kwa ni lazima tujiandae kujiadjust kwenye hii dunia ambayo imeshakuwa ni ya wakubwa wengi. Nitatoa mfano mmoja mzuri mtu aelewe kwa nini lazima tuiambie serikali tunajua kinachoendelea duniani. Nchi ya Marekani inaitawala Venezuela sasa hivi, tunajua. Yaani serikali ya Venezuela inafanya maamuzi Marekani inavyotaka. Alafu kuna hii tweet ya ajabu kabisa Trump ameitweet kuhusiana na Iraq ya Saddam Hussein. Iraq ya Saddam Hussein iko kwenye uchaguzi na kiongozi ambaye anaelekea kushinda ni kiongozi ambaye ana mahusiano mazuri na Irani. Angalia hapo. Sasa kwa sababu Marekani wameshaona hicho kitu, wanaitishia Iran kwamba huyo kiongozi anayetaka kumchagua Marekani hawamtaki. Nguvu ya Marekani kuiambia Iraq hatumtaki huyo ni ipi? Kwa sababu pesa za wana Iraq zinashikiliwa na Marekani tangia 2003. Pesa za wana Iraq ziko Marekani. Kwa hiyo anayeiendesha Iraq ni nani? Watanzania, kuna vitu mtakiwa mvijue. Kwa hiyo naongea na serikali yangu sababu najua serikali yangu nayo ina serikali yake kwa jinsi mfumo wa dunia ulivyo. Sasa tunaelekea kwenye multipolar world order. Lazima tutapata uhuru wetu kamili wa kumiliki rasilimali zetu. Hiyo ni lazima. Tutaimilikije nchi yetu? Sera. Kitu gani kinachoendelea Ulaya? Ulaya ndo wanatafuta uhuru wao wa kweli. Ulaya wamesema wazi, Marekani sio wa kumwamini tena, Marekani sio wa kumtegemea tena, kama alivyosema waziri wao mambo ya nje Kaja Kallas, ni kama tunaweza tukamweka kama waziri wa mambo ya nje, kwamba kwa alikofika Marekani sio wa kumwamini tena. Ni muda sisi sasa tutafute uhuru wetu kamili wa kuamua mambo yetu. Unafikiri ni dogo linaloendelea pale Umoja wa Ulaya? Sio dogo lile. Sasa Ulaya wanakumbuka shuka kumekucha. Tumefikaje hapa? Ujambazi umeshafeli. Sasa kitu kinachonifurahishaga kwenye Umoja wa Ulaya ni hichi. Hawawezi kuelewana jambo lao. Kwa nini? Kuna upande bado unamwabudu Marekani na kuna upande ambao unaamini maisha yetu sisi ni ya Urusi. Yaani sisi tutaendeshwa na Urusi. Kivipi? Nataka nimpe picha Mtanzania wa kawaida aelewe ni kitu gani kinachoendelea Ulaya. Dar es Salaam kuna matajiri na maskini. Maskini wa Dar es Salaam maji yake ni maji ya mto Ruvu, maji ya kunywa. Ukifungua maji bombani, umechemsha, umeweka sijui nini hiyo, hayo maji ni chanzo ni mto Ruvu. Mwingine atasema mimi nimechimba kisima changu. Haya, umechimba kisima chako. Kama umechimba kisima chako, mkondo ndio huo huo wa Ruvu, basi tuweke hivyo. Lakini kuna tajiri atakwambia mimi maji yangu, maji ya kutoka sijui mkoa gani, Kilimanjaro, Morogoro, sijui Mtwara, wapi. Yaani ana uwezo wa kununua bottled water ya kumtosha kuoga, kufanya shughuli zake hivyo. Au matajiri wapo, wako wangapi wa kuhesabu? Picha gani nimeleta hapa? Kuna huyu bwana anaitwa Robert Fico, rafiki yake ni Viktor Orban, Hungary na Slovakia. Hawa ndo wanaoliharibugi bunge la Ulaya kweli kweli. Kwa nini?
Muswada wowote utakaoletwa mezani wa kwenda kinyume na Urusi, hawa mabwana huwa hata wasikilizaji. Kwa nini? Kwa sababu hawa mabwana wanaamini maisha yao lazima yataendeshwa na Urusi. Hakuna kitu kizuri kama kujitambua. Hakuna kitu kizuri kama kuishi kulingana na uhalisia. Kwa hiyo Robert Fico na Viktor Orban wao wanapenda kuishi uhalisia kwamba sisi lazima tutaendeshwa na Urusi. Urusi ana msosi, Urusi ana gesi. Amesema kitu ambacho nimeshakisema siku nyingi sana. Amesema nini? Hichi hapa. I expect that the military conflict will be over by November 1st, 2027. Yeye anatarajia hii vita ya Urusi na Ukraine kabisa kabisa itaisha 2027 Novemba 1. And write this down everyone. Kila mmoja andike hichi hapa. When the military conflict ends, everyone will be rushing to Russia to do business. Hii vita ikiisha, kila mtu lazima atakwenda Urusi kufanya biashara. Once again, narudia tena. When the military conflict ends, everyone will be rushing to the Russian Federation to do business, and suddenly it will turn out that everyone needed Russia, needed business with Russia. Hichi kitu nimesha kiimba sana. Na kwa nini napendaga kukiimba hichi kitu? Wanauchumi ndio wanaoniambiaga. Ogopa sana kitu wanachokisemaga wanauchumi, kwa sababu sifa kubwa ya wanauchumi ni kuto kushindana na uhalisia. Hata vita ya Ukraine na Urusi, aliyeniambia Urusi ameshashinda ni wanauchumi. Achana na hizi military tactics. Watu wa military walisema ni ngumu kupigana na Urusi kwa sababu kupigana na Urusi ni dunia iharibiwe yote. Kiuchumi wana Urusi wanajitambua, waliminya chakula, waliminya gesi, Ulaya ikakosa plan B. Wachumi wakaniambia, hii imeisha hiyo, hiyo imeenda. Lazima mmoja mmoja watarudi. Kwa hiyo kinachowatafuna watu wa Ulaya ni kuishi uhalisia wasioutaka. Yaani jambazi hataki kuamini kwamba inabidi aombe. Yaani sijui nitengeneze picha gani ili tuelewe kwamba hii dunia ni swala la muda tu, lazima itarudi kwenye uhalisia. Angalia Uingereza. Uingereza imejisalimisha China. Imeenda kutafuta uwekezaji. Unajua zamani, sio zamani, ni miaka ya michache nyuma tu. Viongozi wetu Ulaya, Marekani, Ulaya, Marekani. Sasa ni muda wa watu wa Ulaya kwenda wapi? Kwenda Asia. Keir Starmer yuko China. Kaenda kutafuta chakula. Wala usiumize kichwa ameenda kufuata nini, asikwambie sijui ushirikiano, kafuata msosi. Ursula von der Leyen, rais wa halmashauri ya baraza la Ulaya, alikuwa wapi? India. Walifanya mkataba unaitwaje? Sijui alihitaji. Sijui mother of all deals, sijui nini. Hata sikuripoti hicho kitu, lakini wiki hii hii tunayoongea hapa, Ursula von der Leyen alikuwa India. Keir Starmer yuko China. Nimewaambiaje ndugu zanguni? Hii dunia ambao hao watoto hao tunaowaona wanaokuwa, ambao watakuja wakija kufika miaka 30 40, power, center of power ya global yetu hii itakuwa ni mashariki. Kwa nini? Kwanza mashariki bado wanazaana. Kuna hapa kuna Indonesia wanazaana zaana sana hapa. Alafu pia kuna talent za ajabu, creativity hizi. Wahindi na waheshimu sana na wa China. Kwa lazima power ya dunia lazima itahama. Yaani hawa Marekani hawa na Ulaya, labda hawa Waislamu wanaokwenda kwa kasi Ulaya na Marekani wakazaani, wanaweza wakashikilia kina Google na kina Facebook na kwa sababu kila nikiangalia watu wa Ulaya wanavyopukutika na sioni future yao, unless hao Waislamu wanaohamia huko kwa kasi wanaweza wakashikilia, lakini in short ushawishi wa dunia unarudi mashariki. Asili ya dunia ni mashariki. Kwa hiyo Ulaya wako kwenye civil war yao, wataelewana tu. Mwisho wa siku njaa ikiwapiga sana watarudi Urusi wote kabisa, wengine watarudi China kama Keir Starmer alivyoenda China mwenyewe kujisalimisha. Ursula von der Leyen alikuwa India. Marekani kuna nini? Niliwaambia lazima uwe na kitu, lazima uwe na leverage. Marekani ana leverage gani? Anamtishia Canada usifanye biashara na China. Hatujui Trump atatoa maelezo gani kwa Keir Starmer kwenda China, hatujui. Lakini hoja yangu ni kwamba hii dunia inavyokwenda kasi, lazima tuiambie serikali kwamba tunajua maamuzi mengi wanayafanyaga kulingana na serikali za Hao akina unipolar, dunia imebadilika. Tunahitaji tutengeneze katiba itakayotufaidisha sisi, na katiba hiyo sio nyingine, ni uchumi wa Tanzania kuendeshwa na Watanzania wote. Hatuhitaji uchumi wa Tanzania uendeshwe na kikundi cha watu kama Marekani, Uingereza, European Union. No, we need the constitution just like constitution of Russia, because Russia destroyed the whole of Western, because the whole of Russians are participating in the economic activity. Angalia Mariupol ilivyojengwa na Warusi baada ya kuwanyang'anya wa Ukraine. Have you tell me mpaka leo hii vibarabara vyetu vya mtaani vinatengenezwa na Wachina? We are so stupid. Tanzanian, sisi ni wapumbavu kweli, tukubali. Tukishakubali kwamba sisi ni wapumbavu, ndio tunaanza hapo kutoka kwenye huo upumbavu. Hatuwezi kukaa vibarabara vyetu vya mtaani hivi vinatengenezwa na wa China. Kila mtu akitengeneza ki Instagram page chake anaenda kutafuta uchafu China atuletee. When are we gonna create our own products? Central government haiwezi kutengenezea mchakato wa sisi kupata teknolojia. Lazima JKT ipewe ardhi ianze kutengeneza mchakato na sisi wa Tanzania tumiliki teknolojia. Lazima niwakumbushe wa Tanzania, why am I crying for ardhi ipewe JKT? Kwa sababu JKT can organize the way forward. Tanzania nayo imiliki teknolojia. Central government ni kutudalalia tu maskini. Atakuja Mchina, akitoka Mchina, kwa sababu yaani you can see the loophole of ya sisi kudalaliwa. Unaiona loophole. Ni kitu gani unakitaka nikupe njia ya wewe kukipata? Mkamate waziri wa wizara fulani. Waziri yeye unamtuma tu kwa presidenti, presidenti anakupa signature, good to go. Watanzania tuko kwenye multipolar world order. Wakubwa wanagawana hii dunia kwa kasi. Bado hawajaja Afrika. Afrika ni kituo cha mwisho. Let's get prepared kwa katiba yetu itakuwaje. Asikuchote mtu akili kwamba umaskini wetu ni viongozi wetu. No, umaskini wetu ni hawa kina unipolar. Huwezi kuniambia Venezuela inafanya maamuzi kwa faida yake alafu wananchi wake waumie. Haya, Iraq anatishiwa, usimchague kiongozi fulani, hatutawapa pesa yenu ya mafuta. It's the big lesson right there bro. Kuna somo kubwa sana hapo. Watanzania, dunia iko kwenye multipolar. Tujiandae kutengeneza script ya kutufaidisha nchi yetu, na sio tuwe dampo tu tuletewe kila product. Central government haiwezi kuengineer hilo tukio. Lazima tuwe na department ya kuimiliki nchi nzima, na sio nyingine. Nyerere alitengenezea JKT. Watanzania tuelimike, tusiwe wasomi.